Hatimaye au tuseme hayawi hayawi yamekuwa sasa. Hatimaye ahadi ambayo iliweza kuwekwa na msanii Harmonize kuhusu kufanya ngoma pamoja na DJ Joozey ambaye DJ wa kwanza kuperform katika Mlima Kilimanjaro au kuperform katika kilele cha Mlima Kilimanjaro duniani wa kwanza DJ Joozey imeweza kutimia hapa. Ahadi ambayo aliweza kuiweka ya kuweza kufanya naye ngoma, basi ameweza kutimiza msanii Harmonize. Unajua Harmonize hanaga baya lolote, akiweka ahadi yake basi huwa anafanya kama inavyopaswa. Kupitia ukurasa wa Instagram wa DJ Joozey ameweza kuthibitisha hilo baada ya kushare video clip ikiwaonyesha wakiwa studio wakiandaa ngoma yao mpya ambayo kwa madai ya DJ Joozey anasema ni ngoma ambayo itasikilizwa vizazi na vizazi ambavyo vitakuja mbele huko. Kwa hiyo tunajua Harmonize ni hitmaker wa ngoma ya Single Again ambayo inafanya vizuri kwa sasa. So baada ya kuona ile clip ambayo DJ Joozey aliweza kuplay ngoma yake katika Mlima Kilimanjaro, kilele cha Mlima Kilimanjaro, ngoma ya Single Again, na alitokea kuvutiwa sana na aina ya namna alivyoweza kufanya DJ Joozey. So aliweka ahadi kwamba ataingia naye studio na atatengeneza naye ngoma. Kwa hiyo mambo yameweza kuwa mambo yameweza kutimia. Maana yake ngoma ambayo aliweza kuipanga basi imeweza kutimia. Kwa hiyo kupitia ukurasa wa Instagram wa DJ Joozey ameweza kushare clip video hiyo na kuandika ujumbe ambao umesomeka namna hii. Alianza kuweza kwa kuweka emoji vya kushangaa na akaweka kiemoji fulani cha moto, na baada ya hapo akaandika ujumbe ambao unasomeka namna hii: nimetengeneza wimbo ambao utaishi milele na kusikilizwa na vizazi vyote. Akaweka hashtag pale, akaweka DJ Joozey, akaweka plus na Harmonize TZ, akaandika drop soon, manake this TZ to the world, manake ni ngoma ambayo itaenda kusikilizwa vizazi na vizazi. Harmonize akiamua kuachia ngoma sasa hivi amekuwa na consistency ya kuachia ngoma back to back ambazo zinafanya vizuri. Ukiangalia kuna ngoma kama ya Wote ambayo ilikuwa katika EP yake ya Melodies, na hata na hivyo ameweza kuachia ngoma ya Single Again ambayo inafanya vizuri kwa sasa. Hata na hii ambayo anakuiachia soon itaenda kufanya vizuri, I hope so. Hii ni Kasi Media, Kasi Update, tuko kukupa update zote. Sawa, kusubscribe na kulike, dondosha comment yako, basi nasi tutapita nayo kibabe kabisa.